Na baadhi ya wakulima katika eneo bunge la Tinderet, kaunti ya Nandi, wameitaka serikali kuwapa fidia kutokana na hasara iliyoletwa na mbolea ghushi. Wakulima hao wanateta kwamba mbolea hiyo imeharibu mimea waliopanda. Wakulima hao kutoka vijiji vya Lel, Kotet na Maraba wanasema kwamba mahindi waliopanda imeharibika na kushindwa kunawiri. Wakulima hao wanahofia kwamba kusambazwa kwa mbolea ghushi kutasababisha njaa. Wakulima hao wamewataka watafiti wa masuala ya kilimo kufanyia uchunguzi mchanga, kwani wanahofia kwamba huenda mbolea hiyo imeharibu rutuba kwa kiasi kikubwa. Wakulima wanadai kwamba kuharibika kwa mimea kutawalazimu kurudia tena upanzi licha ya hali ngumu ya kiuchumi.
Haijasonga hata iko na purple color, na ukiangalia haina afya hata kidogo. It's like hiyo mbolea ilikuwa totally fake, sababu haijasaidia mimea yetu, na naona ni kama tutakuwa na hasara, sababu itabidi tulime tena tupande upya na itakuwa ni gharama kubwa.
Hatujawahi kuona kazi kama hii. Hata mahali tumepanda mahindi yenye iko tulitumia mbolea tofauti na hii. Mahindi imefanya vizuri na hii yenye tulitumia na hii gel green, hii ndio imefanya mbaya sana. So hata naomba serikali hata itusaidie, watume watu ambao wanaweza kuja kupima hii mchanga, kama ime lose value then it will compensate.
Kurudia mahindi kwetu hapa inaenda na season. Saa hii tunaelekea mwezi wa tano, haitafanya kwa maana kurudia ni hasara kabisa, heri compensation, kwa maana hatutapata kitu. Ukirudia mahindi mwezi wa tano ni matawi tu, itakuja kama miwa.